Mapokeo ya huu wimbo Aisha uliyatarajia?
Siseme unafiki kweli. Sikuyatarajia.
Nani alikutungia huu wimbo? Nani alikuwa mtunzi wa huu wimbo?
Mtunzi Father Mauji.
Father Mauji. Wakati anakupa lile shairi au Father Mauji
Yule namsikiaga Father Mauji. Hivi Father Mauji ni mtunzi au ana shughuli nyingine kwenye muziki wa taarabu?
Mpiga solo.
mpiga solo.
Ah, okay.
Wakati anakupatia ile shairi uliliangalia kwanza? Maana kuna mwingine ukimpa shairi analiangalia kwanza. Analisoma linaendana na yeye, halafu ndo anaenda kurekodi. Si umenielewa?
Huyo
Wakati amekupa lile shairi mara ya kwanza ulipolisoma, uliwaza nini kwenye akili yako?
mimi nilivyolisoma lile shairi alikonisumbua, nimejua tu watu wa mjini au watoto wa mjini wanapenda sana mambo yale.
Heka heka.
Kaeka wanazipenda za mjini. Kwa hiyo mimi nilivyolisoma nikasema hapa fresh.
Tunatoboa.
Sasa hivi umekuwa ni mwanamuziki ambao unajitegemea au uko kwenye bendi?
Najitegemea mwenyewe sasa hivi.
Ulitokea wapi kabla ya kutoa huu wimbo?
Yaani kwenye bendi zingine
Bendi gani ya bendi gani? Mbali na Tanzania Moto ambao mimi nilikuwa najua, nilikufahamia hapo kwetu. Ulikuwa Coast kwanza, ukaenda Tanzania Moto, Zanzibar Star, ukatoka Zanzibar Star,
bendi yangu ya kwanza Coast, alafu nikaenda Zanzibar Star. Zanzibar Star pale sijabarikiwa, nikaja Timoto nikapata nyimbo mbili.
Riziki Shortcut. Na wimbo gani mwingine
Na ubaya na mwisho. Ingekuwaje duniani? Zote nimepata pale mbili.
ulipata pale?
Kwa Zanzibar Stars ulivyosema hujabarikiwa manake hukubahatiki.
Hakupata wimbo.
Ah.
Sikubahatika kupata nyimbo.
Ulikuwa unaimba kopi tu.
Pale walikuwa manguli wengi sasa.
Ndio.
Wengine tunakuwa tu waitikiaji.
Waitikia.
Kwa hiyo unaweza ukawa mwimbaji mzuri lakini ukafika kwenye bendi fulani hupati nafasi ya
Lakini upati nafasi.
Kwa sababu ukizungumzia Zanzibar Star walikuwa wako wengi sana.
kuonyesha kile ulicho nacho. Vigogo.
Kwa hiyo sisi tunaimba nyimbo zao.
Imba kopi.
Aise. Hiyo inakufanya unajisikiaje kwamba umefika kwenye bendi, wewe ni mwimbaji mzuri, unaamini katika uwezo wako, lakini unajikuta wewe unaitikia nyimbo za wenzako ama unaimba nyimbo za wenzako?
Mimi sijajisikia sana vibaya kwa sababu kwanza ndo nilikuwa naanza game. Japokuwa pale Coast nilipata nyimbo Somba Umbui. Lakini kule nikaenda nikasema hapa kuna walimu. Kwa hiyo acha nizidi kuitikia nyimbo zao na niimbe nyimbo zao ili nipate vitu vingine zaidi.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa na papara.
Na hicho ndo kilikutoa Zanzibar Stars ama ulitoka kwa sababu nyingine?
Hapana, nilitoka tu Zanzibar Star. Sio kwa sababu ya nyimbo.
Maslahi au inakuwa ni nini? Kwa nini unahama kutoka bendi moja kwenda kwenye bendi nyingine, siku nyingine tunakusikia kwingine?
Nimetoka kwa sababu Amini alivyoanzisha bendi, hakumuona mtu mwingine, aliniona mimi.
Nini?
Kwa hiyo nikatoka nikaenda Timoto.
Okay. Umi alikuuliza kuhusiana na utunzi, akasema utunzi wa mjini hakuna kuogopana nani kakutungia, na akakwambia kwamba uliangalia shairi.
Kaka Mauji.
Niliwahi kumsikia mtunzi mmoja, simkumbuki ni nani, nadhani alikuwa anamzungumzia marehemu Hamisi. Akawa anasema sisi tunavotunga wimbo huwa tukitunga unamwangalia nani umpe lile shairi. Kwa hiyo wakati mwingine mtu fulani unamsikia anaimba wimbo fulani unasema huyu naye anaendana na haya matashtiti, ni kwa sababu mtunzi pia alivyotunga akampa mtu fulani ule wimbo. Kwa hiyo unasikia tu labda sijui kina Miriam Amor, nipe stara nini, yani nyimbo fulani hivi.
Kama kwa mfano kama Bisabaha. Bisabaha siku zote mtunzi ambaye anamtungia huwa akubali kuimba shairi mpaka aliangalie. Na ukimpa shairi la kuchambana haimbi.
Haimbi, anakataa.
Haimbi, haimbi.
Kwa nini?
Haimbi. Anachotaka analiangalia ile shairi. Hata ukimpa shairi ambalo linamnanga mtu, yani kwamba sijui wewe umekaa vipi, haimbi. Kwa hiyo ni mtu ambaye analiangalia ile shairi lina maudhui mazuri, linaendana na yeye, na ndio maana unamuona hata nyimbo zake nyingi ni za kupoa. Sijui ukimwona Mungu.
Hivi kama zile debe tupu sio za kuchamba?
Zile hazichambani sana. Unajua kuna yale maneno ya kuudhi.
Debe tupu inachamba.
Lakini at least ina tafsida.
Inachamba Umi.
Tofauti na yeye kaeka zako ukitaka kupigana njoo mtu anakupiga kweli mzima mzima.
Wanasema anakwambia si umbo kama nini, si kwamba mwiko wewe Umi wewe.
Kwamba
Ah. Si ndo kuchamba kwenye mkembo umbo kama komba mwiko upigane.
alafu unajiangalia wewe mwenyewe komba mwiko kweli. Maana unajua unapoibua komba mwiko ujiangalie.
Urushi ngumi. Ngumi urushi. Sasa.
Sasa hizi za sasa hivi heka heka zako unaona kabisa hapo mtu hawezi kuvumilia.
Sema za zamani zilikuwa zinaficha, zinazunguka. Yaani wewe unasema unazunguka, lakini sasa hivi mtu anakusema live tu.
Maudhui yani zina tafsida.
Okay.
Kwa hiyo bibi unapiganisha watu kwenye mashughuli hatari. Watu wanapopigana pale Aisha mwenyewe ndio unaimba hapo anapigana. Wewe unajisikiaje? Unatunzwa shasti ndio maana unanenepa.
Yaani kutunza.
Ila Umi. Umi tuachie Aisha wetu. Ndio maana kanenepa.
Ndio maana nanenepa Aisha. Na wakati unatoka Coast, Modern Taarab, uliondoka vizuri?
Nimeridhika. Nimeondoka vizuri.
Uliaga?
Nimeaga, nimeondoka vizuri na mpaka sasa hivi chochote ninachotaka mimi kwa mkurugenzi wa Maltego fresh tu.
Kweli.
Kweli.
Sasa mbona kama kuna maneno maneno ulivyoondoka kwamba Maua labda kama kamind ule wimbo ambao umeutoa umeenda mjini na yeye akaona atoe wa kwake huu wimbo, kwa sababu si unajua Aisha amekuwa maarufu na ametokea pale.
Wimbo gani?
Sasa una
Ngoja kwanza, mimi naomba kuelewa jambo hapo. Umi na umenichanganya. Kwa hiyo hii mjini hakuna kuogopana, uliimba wakati uko ndani ya bendi au?
katoka, si ndio? Ameshatoka.
Niko ndani ya bendi.
Uko ndani ya bendi.
Baada ya kuhiti wimbo ndo ukatoka.
Baada ya ukatoka.
Okay.
Hapo mabosi lazima wachanganyikiwe kidogo. Ndio.
Kwa ni kweli alimind kwamba ulienda mjini ndo?
Hujapata message huko. Itakuwa alimind. Sababu una
Yani hii nyimbo yangu mimi sijamlenga mtu. Kama wewe unajihofia mbele yangu, basi ndio itakuwa imekugonga wewe, lakini mimi nyimbo nimeimba ujumbe. Sababu nyimbo yote ni lazima iimbe ujumbe. Kwa hiyo kama ujumbe wewe umekugusa, utajua wewe mwenyewe, lakini mimi sijamlenga mtu.
Uko sawa na Mawatego.
Mimi nimeimba nicheze na washabiki zangu. Shabiki zangu wanataka nini?
Mawatego hamna shida yoyote. Hauna shida yoyote na Mawatego.
Mimi sina shida na mtu yoyote. Soma Watego, sina shida na mtu yoyote.
Na kwa nini utoke sasa na umepata wimbo ambao umefanya vizuri sana, ulikuwa ndo muda wako wewe sasa wa kutulia na kuendelea kutupa vigongo vingine.
Na ukatoka.
Kwa nini ukatoka kama hakukuwa na shida?
Kigongo si hicho kingine. Huyawezi mambo. Wewe unakionaje?
Sawa, lakini kwa nini ulitoka?
Nimetoka kwa sababu nimetoka ili nianzishe cha kwangu. Aisha Masanja nimetumika sana. Hakuna asiyenijua. Japo kwa watu wanasema kijimbo kimoja tu, mimi sijaimba nyimbo moja, nimeimba nyimbo kibao. Sijaimba nyimbo moja mimi. Ila sasa hivi ndio nimetoka, watu wamefanyaje? Wamenijua. Kwa hiyo na mimi naunda cha kwangu ili nijulikane zaidi, lakini nimetumwa muda mrefu sana.
Wamekujua.
Okay.
Na yule aliyekujibu naye, maana kuna mmoja amejibu, huyu kaimba, afu kuna mtu yule kajibu.
Yule akijora kama maele.
Ana matashtiti naye huyu hatari. Kwa hiyo ilikuwaje yule shoga yetu naye akajibu? Au ndio mambo tena mti wenye matunda unapopolewa mawe.
Hilo jibu. Hilo jibu kwa sababu si kwanza wasanii wa taarabu hatunaga roho nzuri.
Ampendani.
Hatupendani.
We.
Hilo hatupendani kwa sababu kama mimi nimetoa kitu kizuri, zidi kunisupport ili kuendelee.
Kwa nini unajibu?
Lakini wewe eti kwa nini?
Yaani kajibu vile vile alafu.
Ili iweje? Sasa ukisema ili iweje, angalia na kuna Mungu vile vile. Muda wako ukifika, akikunyoshea umi wewe umenyoka, umenyoka tu.
Ndio. Ndio. Ule wimbo.
Si ndo anachachua game, lakini si kuna utamu pia. Wewe ukitoa kitu mwingine anajibu. Mambo tena game lichangamke na kumechangamka.
Ule wimbo ulipousikia, ule wimbo wenyewe ulishawahi kusikia au watu tena wapambe nuksi?
Yaani ipo hivi, sasa hivi chipukizi wako wengi.
Ndio.
Anatafuta jina, anataka atoke kwa sababu ukizungumzia yeye kunijibu, mimi sijajua katokea kwenye bendi gani.
Na hapa kutokea. Okay, ujue hata bendi alotokea.
Sijajua mimi ni bendi gani.
Mambo ghafla tu binivu.
Mambo ghafla kaona kwenye mtandao.
Kwa hiyo natafuta apige hatua. Na hizi tunajua riski.
Ndio.
Kwa hiyo ili nifanyaje na mimi nipate kaka. Mimi naponyanyua na kanyaga.
Akupitie wewe.
Nikinyanyua na kanyaga. Ipo hivi.
Akina hajakushtua eh?
Hata kidogo. Hasa angeniswasi ningemjibu.
We.
Lakini ndio kwanza nimeweka kingine, huyawezi mambo, kaa kushoto.
Oh. Umeka. We. Aisha hatari.
Hivi kama vile umeimba mjini hakuna kugombana, ulikuwa ndani ya bendi.
Kuogopana.
Kuogopana.
Mjini hamna kuogopana, ulikuwa ndani ya bendi, umetoka, sasa hivi unafanya kama solo artist. Ule wimbo unaweza kuendelea kuuimba kwenye shughuli zako za muziki ama unakuwa ni mali ya ile bendi ambayo umetoka?
Naimba, si ndio maana hapa sasa hivi mmeniita hapa kwa sababu nyimbo gani? Si mjini hakuna kuogopana. Na nimekuja kutambulisha nyimbo yangu huyawezi mambo.
Okay.
Ina maana
Na ule wimbo kwenye bendi pia wana uwezo wa mtu mwingine akasimama akauimba wakiwa na show zao.
naimba.
Kwa hiyo sasa ukiondoka hawezi kukwambia wimbo ni wa kwetu, unazuiliwa usiuimbe popote.
Hamna, sio nyimbo yao, nyimbo yao wameimba wao. Nimeimba mimi nyimbo yangu.
Lakini ulikuwa ndani ya bendi.
Si tumeshirikiana.
Kumbe mambo yako hivyo.
Mambo yako hivi.
Tumeshirikiana, yeye kapiga, yeye katunga, mimi nimeimba.
Hapa kati muziki wa taarabu kuna namna kama ulikuwa umepoa hivi, haujachangamka kama miaka ya nyuma. Kuna kipindi muziki wa taarabu ulitamba umi kiasi kwamba muziki wa Bongo Flava, sijui Singeli, Bongo Flava ulikuwa ni muziki mkubwa, lakini uliwekwa chini na muziki wa taarabu.
Yote alikuwa chini. Kweli.
Na ikafika kipindi tena taarabu ikawa kama imekufa hivi. Yaani imepoa, imepoa. Saizi hii mjini hakuna kuogopana na hizi nyingine ndo kama zimeanza kuchachua tena game kwa mara nyingine.
Nyingine. Unafikiri nini kilitokea hapo kati?
Sio nyingine. Sema mjini hakuna kuogopana, imerudisha taarabu.
Ndio, nakubali.
We.
Siseme nyingine, nyingine zimekuja nyuma tu.
Aisha, nakubali.
Zipo na zilikuwepo.
Tunapingaje na ndio kweli.
Huo ndo kweli.
Zimekuja nyuma. Ila mjini hakuna kuogopana. Aisha Masanja ndo kaamsha popo.
Yendo.
Ina maana wengine wamekuja nyuma. Watake wasitake.
Aisha, we Msukuma eh?
Yeah.
Vipi, ulifanyaje au ulitia tia vinani tena kidogo?
Unajiamini?
Maana mziki nao anakuambia lazima kidogo ushtue mambo.
Anajiamini.
Na Wasukuma we kwa mitishamba
Unyunyuzie. Wasukuma tena. Au ulienda kwa bibi yako. Wanapenda uchawi wa nyoka hawa. Uchawi kucheza na nyoka huko.
na bundi.
Na bundi. Bundi kalia, nyoka kamweka begani tena wait, atachakuwa maarufu.
Nakwambia. We zamani kuna sehemu tumeenda Mwanza, nakwambia kunaitwa Ngudu huko kijijini. Nakwambia bundi anakuja analia usiku pale dirishani. Yaani ni kawaida kabisa. Yaani kiasi kwamba inafika zamani, siku hizi huku ukikaa mjini ukisikia bundi ulali.
Sasa
Yaani si unajua kuna ile imani kwamba bundi ni uchuro.
unasema uchuru.
Sasa kule Ngudu mpaka unatoka unamchungulia, yani unaona ni mambo ya kawaida kabisa. Alafu nasikia wanalimaga usiku kule Wasukuma. Sasa Aisha, ulifanya nini mwenzetu?
Kwanza Aisha nasikia uliugua miguu bibi wewe hatari. Ilikuwaje?
Hebu tuambie.
Baada ya kutoa tena wimbo watu wakasema subiri wewe tunakuweka chini.
Walimpiga kitu?
Kaumwa miguu, kwani alikuwa anaweza kusimama? Hasimami shoga yangu. Anaimbaje? Anashoka kama zote.
We Aisha, hebu haya mambo kweli?
Anampeleka nani kuimba? Wewe unataka kuniambia watu wa taarabu wanapendana?
Aisha, ni kweli?
Hivyo vitu vipo ndio.
Unaumwa miguu. Ukaponea wapi sasa?
Maradhi yalikuwepo au yaliibuka baada ya kutoa huo wimbo?
Sikuwa na maradhi hayo.
Yaliibuka.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulianzaje na ilikuwaje?
Ilianza tu miguu inaniuma, na kanyaga kama msiala hivi.
Unasikia maumivu.
Inaniuma, inaniuma, ikaanza ikajaa. Inajaa, inajaa basi.
Na ilipokuwa inajaa ilikuwa inajaa kama mtu ambaye umevimba, inafanya kama malengelenge au
Inavimba, inavimba, inavimba hivi, miguu inavimba sana.
kama umekanyaga kitu.
Mishipa hii kama muda mwingine inauma.
Ui.
Nikamshtakia Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ukasoma dua, ukapambana au ukaenda kwenu Mwanza.
Sijaenda hata Mwanza. Mwanza nilienda Kishoto tu.
We Aisha ukikubali. Ukasema hapa napambania ugali wangu sikubali.
Muda wangu umefika na nikaje chini.
Yes, hilo nalo neno.
Mimi nikalia na Mungu tu.
Wanakuona tunapeperusha bendera. Wanaumia.
Kiboko.
Ila jamani, waja kiboko. Mtu akipata riski pia anajitafutia pia ni inakuwa mwao. Sasa ungekaa chini ingekuwaje?
Kuna swali langu niliuliza, afu tukawa tumeruka kwenye mambo mengine.
Au ni sawa?
Niliuliza kwamba pale katikati baada ya muziki wa taarabu kuonekana kama umeporomoka, umeshuka, ulikuwa umeshuka kiukweli, sio kama ulishuka.
Ulishuka, sio kama.
Nini kilisababisha au nini kilitokea Aisha? Wapo kwenye tasnia muda mrefu hivyo.
Yaani kutoka mziki, yani kupumzika aseme kama tumepewa off.
Yeye muziki ulishuka kabisa wa taarabu kama ukasahaulika, kutoka hapa ukaja
Mziki ulishuka kweli. Ulikuwa yani tumepotea katika game kabisa. Mimi natumaini au niseme kwamba sijui tulifanyaje, sijui ilikuwaje.
Nyewe wenyewe hamuelewi nini kilitokea.
Sijui ilikuwaje mpaka ikayumba, kwa sababu sisi tulikuwa shakamata. Sasa sijajua nini kilichokuwepo, lakini pia Mungu akasema bado tusiogope,
Muda wenu ndo huu.
muda wetu umefika, ndo huu. Wasanii wa taarabu wote tuteni vitu ambavyo vinavyoeleweka mjini, tuzidi kung'ara, tuzidi kwenda. Mimi sina roho mbaya, tutoeni vitu,
Muziki huu.
tutoeni vitu ili taarabu izidi kuwa juu, sababu sasa wenzetu wa Bongo Flava ndo singeli ndo siseme.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa namna ambavyo umefanikiwa kurudisha mziki wa taarabu kwenye ramani na kuchangamsha game kwa mara nyingine tena, unaona kwamba unastahili wewe sasa hivi ndo tukuvike taji kama malkia wa mipasho? Aisha,
Mimi sitaki kuvishwa malkia.
hutaki? Sasa kwa nini?
Mimi tu kwa sababu ukizungumzia malkia wapo mama malkia. Sijui umeelewa. Mtu abaki na cheo chake kile kile malkia. Mimi tu nipewe tu mwanamke shupavu niliweza kupambana nikarudisha mziki wa taarabu.
Na jirani hodari.
Jirani hodari. Safi.
Hataki mambo, hataki maneno na waja.
Hataki maneno na wenye majina yao. Maana kila mtu ana cheo chake.
Kweli.
Alianza kaanza, au unasema uongo?
Kaanza kweli.
Na hakuna wa kumpiku. Sasa tuko na Azam TV, mwendo wa burudani kubwa kabisa 4 ndani ya Maxi.
Ambapo Azam TV Max inakuletea filamu mpya na za kipekee kwa wateja wetu wenye hadhi kali kutoka katika kila aina mbalimbali kama mapenzi, familia na burudani. Kuanzia tarehe 4 pale tulianza na My Son, lakini Couple Goals nayo ilifuatia tarehe 11, tarehe 18 April kuna Green Tanzanite, lakini tarehe 25 kuna tamthilia inaitwa Jenina. Fungua app ya Azam TV Max kwenye simu yako, nenda sehemu ambayo imeandikwa movie kwa nyinyi ambao mnatumia Smart TV. Lakini kama unatumia simu yako ya mkononi, ukisha upload ile app yako, utaenda pale sehemu ya movies na utalipia 2000, ambapo utatumia mobile money au utatumia debit card. Na kama bado, basi hebu fanya sasa hivi, kwa sababu hizi tamthilia bwana ni kabambe. Hebu niambie, wiki nzima una uhondo wa vitu vinne. Kwa hiyo unafanya kuchagua kwa shilingi 2000 muda wowote ambao unataka kuangalia. Kipindi hichi bwana, hata kama uko na simu yako mwenyewe umekaa unahisi umeboreka, basi unaingia pale Azam Max TV, unaingia sehemu ya movie, una kliki, unaichagua movie ambayo unaitaka, unaiangalia, mambo yanaenda sawa. Azam TV Max, burudani popote. Jimaxishe sasa, wakati ni huu hapa. Bado tuko na Aisha Masanja, Msukuma mwimba taarabu aliro ya pwani. Na taarabu kaiweza.
Na majirani zetu wanafurahia uwepo wako. Huyu hapa anaitwa Msafiri Chanyunya, anasema tajiri yangu Aisha, tuimbie kidogo basi, aliyeumba haumbui. Na tunaomba ombi lake.
Tunaye hapa, tunatamba naye.
Tunaomba ombi lake lifanyiwe kazi. Tuimbie kidogo, aliyeumba haumbui.
Twende kazi Aisha.
Endeleeni, endeleeni kuzua uongo na uzandiki, mkae mkiyajua nimestirika siumbuki. Na tamkinichimba bure mnajisumbua, mazari hamkuniumba hamwezi kuniumbua. Mtaniona napendeza, maisha nayafurahia, aloumba umbui bure mnajisumbua. Na waombea salama enyi maadui zangu, Mola wape uzima muone mafanikio yangu. Roho mbaya haina wazimu, mwalimu nimetajiwa nayo.
Ndio. Romba haina mwenyewe.
Anaitwa Aisha Masanja.
Haina mwalimu, tabia umezaliwa nayo.
King D Talent anasema leo ni balaa. Sarafina Douglas anasema kumbe Aisha Masanja ni wakukaya. Rodent Raphael, Aisha Masanja huna baya. Niru Shufa anasema tena Ngoni Barbershop, Bi Aisha unajua sana kuimba.
Asante.
Wanaendelea kuenjoy majirani zetu kupitia YouTube channel yetu ya Crown Media. Sisi tumetandika jamvi hapa majirani, tuko na Aisha Masanja, lakini hujaja peke yako, umeongozana na mwenzako. Nani huyu?
Yule kule ndo meneja wangu wa sasa hivi. Ndo anayejua msanii wake anafikaje, anaenda wapi.
Huyu sasa.
Yule kule alokaa.
Yule kule. Na huyu
Huyo meneja mipango.
Kwa kuna meneja na meneja mipango.
aka show zote unapata mpunga wako.
Anaitwa Mr. Morgan.
Mr. Morgan, mipango iko vizuri?
Niambie. Kwa uwezo wa Mungu nashukuru.
Show tunapata ngapi kwa wiki? Msanii wako yuko juu sasa hivi. Maana nyinyi mameneja mipango bwana huwa mna mwanzo tu, alafu mwisho tunawakuta wasanii wa taarabu wanaishi katika mazingira magumu sana. Kwa sababu mimi nimeanza kuhost taarabu muda mrefu, enzi hizo za kina Bihindu, si unaelewa? Kwa hiyo kuna namna ambao kuna wasanii wa taarabu ambao wamepata mafanikio ni wachache ambao wanajulikana. Lakini unakuta mtu kama Aisha ameanza kukaa kwenye game miaka mingi, lakini ukiambiwa maisha ambayo anaishi kidogo inakuwa ni mtihani. Watu wakipata matatizo, watu wa taarabu wamekuwa na watu wa kuingilia huku, wa kutokea huku, maneno, majungu, kelele. Sasa wewe kama meneja mipango unatuhakikishia vipi mipango iende vile ambavyo mwenyewe Aisha anataka na Mwenyezi Mungu ambavyo atajalia? Tumuone Aisha ambaye anaimba sasa hivi huko juu na maisha yake yawe yako juu kama wimbo ambao anauimba.
Kwanza mwenyewe ni tofauti hapo ukimwangalia.
Kanenepa.
Ukimwangalia tu hapo ni tofauti. Ni moja ya mabadiliko. Tunajitahidi kupambana na pia
Ongelea kwenye mic hapo tafadhali.
sasa hivi maisha yamebadilika unajua.
Ndio.
Sasa hivi maisha yako wazi tofauti na zamani. Kwa hiyo tunachokifanya au tunachokifanya na pia nakiona tofauti na zamani.
Ndio. Ndio, ndio.
Hayo mengine labda akitokea ni mengine ya kibinadamu.
Majaliwa.
Majaliwa, lakini tunashukuru Mungu kwa kweli.
Okay.
Mambo umeyasikia of course.
Sawa, na wimbo huu umekunufaisha vipi? Maanake unajua kuna jambo moja wimbo kwenda mjini na kubadilisha game kwa mara nyingine tena, na swala la mafanikio ni swala lingine. Huu wimbo umekunufaisha vipi, Aisha Masanja? Wimbo ni mkubwa sana sana sana. Natarajia umepata mazuri na mema na matunda kupitia huu wimbo.
Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimepata kweli vitu vingi vingi sana. Siwezi kuvisema, ila mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kweli. Nimevipata kweli na mabadiliko nimeyaona.
Hivi kuna kipindi umeshawahi kusikia comment kutoka kwa wasanii wenzako, mtu anatamani huo wimbo angekuwa amepewa yeye? Labda kuna mtu anaweza akawa amesema huko pembeni, huu wimbo ningepewa mimi, pengine ningefanya vizuri zaidi kuliko alivyofanya Aisha.
Mengi nimeyasikia kweli, watu wapo. Ila angeweza kuimba yeye, mwimbaji anaweza kuimba. Lakini isingetoka kwa sababu huwezi kusema nyimbo hii ningeimba mimi, wewe ungetia mambo mengine isingeenda. Lakini mimi nimeimba shortcut. Nimecheza na washabiki. Sasa ningetaka kutia eka eka zangu. Sasa tofauti.
Mambo mengi, milolongo.
Kwa hiyo nyimbo ilivyocheza imecheza shortcut. Ina maana yeye angeimba anavyojua yeye, isingetoka. Ndio nabaki pale pale roho mbaya tu.
Ila mimi nichangie kidogo.
Sawa.
Unajua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ndio.
Kweli.
Hakika.
Kwa huu ndio ni wakati wake Aisha. Kwa hata angeimba kitu ambacho kisichoeleweka na imani Tanzania wangemuelewa.
Yaani angeenda tu mjini.
Angeenda sababu ndio muda wake umefika pia. Mungu naye anaangalia alipotokea mpaka palipofikia.
Kweli kabisa. Mipango sasa ya kuendelea kubaruza kwenye tasnia ya muziki wa taarabu ikoje, Aisha? Maanake unajua kutoa ngoma moja ikafanya vizuri ni stress, kwamba sasa utawezaje kubaki pale pale ama kuzidi zaidi ya pale ili kuendelea kuwapa raha mashabiki. Maana mwingine anaweza akatoboa hivi afu baada ya hapo tunasahau. Goodbye.
Mimi nasema nashukuru Mungu. Mjini hakuna kuogopana na kuna kitu kingine nimeshakitoa. Kinaitwa uyawezi mambo. Nayo kipo mchaka mchaka. Wale wababaifu ambao anayekula vitu vya watu alafu baadaye anatafuta ugomvi kidogo ili asikurudishie. Ndio nimepita humo humo.
Tumefikiwa.
Alafu mwingine akakwambia ukipewa vitu vya watu kula, sijui ukipewa nini kula, kunywa.
Kula sasa uone.
Kuna mambo mjini wewe.
Kwanza hata inavyoanza anakwambia tunatafuta kwa shida, jasho linatutoka, wewe ukileta dharau sisi tunakunyosha.
Hey. Wacha.
Tunatafuta kwa shida, jasho linatutoka, wewe ukileta dharau sisi tunakunyosha.
Tena.
Watoto wa Swahilini sisi hatubabaishi na kiki, wewe ukivimbisha mashavu sisi tunatunisha pochi.
Wacha we.
Sasa
Utunzi wa nani huu tena?
utunzi wa King Furniture One. Yeah, meneja yule kule chini.
Okay. Meneja anatunga pia.
Meneja hodari, meneja hatari.
Pia hujamtambulisha
Anatunga hata ile ingekuwaje duniani ni yeye.
Upi?
Kuna wimbo aliimba pia nimeshauelewa.
Ufanyayo duniani kwa Mungu utayakuta.
Kwa hiyo mlianza kufanya kazi muda mrefu.
Muda mrefu.
Okay.
Alafu ndo shemeji yako.
Hey.
Tulivyoambia shemeji njoo bwana.
Tulivyogeuka umetuona.
Njoo bwana bwana bwana, njoo shemeji bwana.
Umbea kumbe tunao. Asa shemi, mbona hutaki kamera na wewe ndo meneja bwana?
Kumbe umbea tunao. Na tunashangaa ndo nini?
Shemeji, hebu njoo usalimie wa majirani bwana.
Shemeji. Shemeji njoo bwana usalimie majirani bwana.
Nini lakini?
Shemeji, usifanyie hivyo. Shemeji umenona hivyo, yani wote hao wamenona.
Mashallah, nyumba ina neema baba.
Shemeji kaa kwenye kiti hapo.
Kwani pesa inadanganya?
Pesa idanganyi.
Pesa inapiga kelele bwana.
Maana alipotambulisha kama ni mtu baki, baadaye akamalizia. Yule ndo shemeji.
Shemeji yenu. Ndio. Haya, mwambie neno shemeji.
Shemeji, mambo za kwako.
Mazuri.
Ungetoa hiyo ya mdomoni kidogo ili tuweze kuwa sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hicho ambacho unatafuna.
Big J.
Ehe. Haya, unaendeleaje?
Mimi niko safi.
Dashusti hapa mwenyewe anakusifia mwenyewe, mtunzi mzuri. Wewe unatunga kweli kweli.
Kila mtu na mtuwe umi.
Ya, sasa kazi zangu.
Unajisikiaje saa hizi mke wako yuko hapa? Lakini hizo vita ambazo mnapambana, mnawezaje kuzipambania?
Najisikia raha sana.
Maana kuna vita za binadamu, kuna vita za Mwenyezi Mungu, vita za kiroho zinazoonekana na zisizoonekana.
Yaani safrani.
Mnawezaje kuyashinda hayo majaribu?
Yaani mitihani kuna kazi mingi. Ila sisi tushazoea. Hatuogopi nayo. Hatushtuki nayo. Tunaishi nao.
Kwa kila unapoenda uko nyuma mwenyewe.
Yeah.
Abiria changamoto yako.
Yeah.
Shemeji, wewe unatunga muda gani au huwa mna nini huwa kinatokea mpaka unaamua kutunga wimbo wa aina fulani kama huu ambao tutakwenda kuusikiliza muda si mrefu?
Mimi naangalia soko tu natakaje basi. Naangalia soko nataka nini, namwangalia Aisha naimba nini na nampeleka.
Basi kwanza nisamee shemeji, wakati mmekuja mmekaa pale lounge naona tumekupa kiti, wewe ukahamia ukakaa kwa mimi tena nikamuuliza, we kwani uone kiti kingine au unataka joto?
Tukamwona amemsogelea. Kwani vipi?
Nini tena umi sijui.
Hatukuelewa. Kaenda kajibaza pale kama mtoto wa
Nimedhalilika.
Sasa nasema imekuwaje?
Hey, majirani.
Mbona wewe amejibaza hivi kau?
Mimi nilishindwa kuvumilia nikamuuliza kwani unataka joto si ukae kule? Sasa kwani unakaa hapa?
Eti jamani nafasi kubwa tena kochi kubwa hilo. Kumbe shemeji. Sasa akiwa anatunzwa bibie pale, si unajua kuna watu wanakuwa na mihemko.
Mwe mnatutambulisha mapema.
Akiwa anatunzwa mtu kachukua hela kamwekea hapa kamfanyia hivi, wewe unajisikiaje? Urushi ngumi kweli?
Hapana, hiyo hapo kazini.
Kweli?
Kabisa. Kabisa.
Moyo unao.
Mbona shehe mwenyewe unaonekana ngumi ngumi
Kabisa.
Ngumi mkononi.
jio.
Ngumi zipo lakini sio kazini.
We.
Sasa tupigani.
Hakupigi huyu. Maana kuna wengine wana wivu hakupigi huyu.
Akudunji.
Tushashuhudia baadhi ya wasanii wanakung'utwa kwelikweli na waume zao.
Anipigi, sinaona mwili umezidi.
Wenyewe mnapendana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa
Tuna miaka 15 tena.
Mashallah.
muda mrefu.
We, mimi nikajua mambo ya juzi tena mmekutana barabarani.
Hapana. Toka niko nanio Coast. Toka niko Coast.
Unaye.
Mwenyezi Mungu awaweke zaidi.
Mwenye kipindi kile mambo malaya. Kwa mnazeeka pamoja wenyewe.
Coast.
Kaa tunazeeka wote. Tunazeeka wote.
Na mbona shemeji naye hataki kumwachia. Mambo hayo.
Mmejaliwa watoto wangapi?
Watoto tumejaliwa.
Umejaliwa basi muache hilo, hataki kusema.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.